Manake ingekuwa mtu mwingine hapa, ubaya wenu nyinyi mawaziri, mkishapewaga uwaziri tayari mnafikiria kwamba mnajiona tayari mnaweza kuwa marais. Mnaacha kufanya kazi za uwaziri, tayari mnaanza kupiga plani mtakuwaje marais. Yaani tayari unajiona tayari unaweza kuwa na rais. Umesahau kwamba aliyokuteua kakuteua ufanye kazi zake, akupende, umtumikie yeye. Tunayetakiwa kumsifu zaidi wa kwanza ni rais, alafu wanakuja watu wengine. Lakini wengine huwa mnajisahau, mkipewa tu waziri tayari unapiga plani. Maanake pale mimi na mawaziri nawajua wameshamaliza mpaka kugawa vyeo, sasa hivi imebakia balozi wa nyumba kumi na bado hawajapata. Maana yake usicheze na mtu aliyoshika mpini. Aliyoshika mpini ni aliyokuteua ambaye ndio rais. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye kazi za rais. Alafu watu wanasahau kwamba rais huyo huyo ndio mtu wa mwisho, ndio mwenyekiti wa chama, anaweza kumpitisha rais ajaye. Sasa utakuta mtu anaacha kazi hizo, hatumikii sisi wananchi, ana kazi ya kuhangaika tu. Jamani, watu wanasemaje hapa Gairo kuhusu mimi 2030? Lakini wewe tofauti, chapa kazi na uendelee na moyo huu. Wewe unafanya kazi inayotakiwa. Ndio maana hapa nilikupiga biti kidogo ili usije ukapinda pinda. Piga kazi yako, kwa sababu sio Gairo tu, tunakuona Tanzania nzima unafanya kazi inayokuhusu. Yaani hata mama mwenyewe akiangalia ile alivyosema kwamba ukinizingua nitakuzingua, sasa hivi sidhani kama atakuzingua, kwa sababu anaona kazi. Ila mama mwenyewe naye ni mpole sana, lakini kwa kuzingua hana kesho. Ukizingua anazingua. Kwa sababu nakumbuka tulikaa pale ofisini kwako wote baada ule mradi kuonekana una bilioni 48. Sasa na mimi nikajifanya engineer, nikasema hii haiwezekani. Hapa lazima tukae, huu mradi hauwezekani ukawa na bilioni 48. Huu mradi hapana. Mimi pamoja na kuwa ni mfanyabiashara lakini ni engineer, nimejenga jenga kidogo. Bahati nzuri tusikilize. Tulikaa tukaushusha tukenda mpaka umefika bilioni 21. Ulitupa katibu mkuu wa wizara tuje naye hapa. Nilimtembeza vijiji kimoja hadi kingine ambao unataka kupita huu mradi na kumuonyesha lile bomba, nyinyi mlikuwa wageni, mlikuwa nataka lipite hapa, lipite hapa, lipite hapa, ndio maana likaja likapunguza gharama za maji. Tulianzia Muheza Ititu, tukaja Kisitwi, tukaja Rubeho, tukaja Chiwe, no, nini panaitwa Kwipipa, tukaja Msingisi, Luhaji, Gairo, tukaja Magoweko, tumeenda Ukwamani, tulienda Mkalama, tulienda Meshugi, tulienda pale Chigera, tulienda Ibuti, tulienda Madoa, Kibedia, Chakwale, mpaka baadaye tukaenda kule Kishia Sanganjero, ambao mradi huu ndio unakwenda. Kwa hiyo tuwashukuru sana na tukushukuru wewe, bila wewe tusingeweza kuwaelimisha wataalamu na kuona kumbe zipo njia zinaweza zikapunguza gharama. Kwa hiyo ule wenyeji wetu mwasaidia na nyie kupunguza gharama za uletaji wa maji.